Vodacom, kazi ni kwako.
Aliyetufungulia milango kwenye fani ya urembo ni Sheer Illusion. Nadhani hamna mtu ambaye afahamu. Sasa hivi ana product zake mwenyewe za mambo ya uso. Kwa hiyo I couldn't think of mtu sahihi wa kuniongoza katika hilo, ni yeye. Nilienda, kanifungulia milango mingi sana, kanipa distribution channel yake ambayo siri ya mfanyabiashara yoyote ni distribution channel, kwa sababu katumia nguvu, katumia hela kupata hao watu ambao watakapokuwa wanauza bidhaa zake ndio tutakazokuwa tunatumia na sisi product zetu zitaanza kuuzwa kwake wakati zinaendelea kusambaa sehemu zingine. Lakini kikubwa wako timu ambao wamefanya kazi na mimi. Asante Shamim kwa kunivumilia. I'm not easy to work with. I am not easy kwa sababu kuna vitu nataka hivi ni hivi ni hivi. Ni kitu kizuri but kina ubaya wake pia, kwa sababu inabidi uwe flexible kidogo. Asante Ali, nisingeweza kufanya hii launch bila wewe. You have worked so hard. Nadhani you can't wait for me to leave. Asante Jema na Adela. Asanteni Picasso. Picasso Spa and Saloon kwa kutu accommodate leo. Kama mlivyoona, it's such a beautiful space. Ni vizuri kwamba okay, kwa nafikiria nitafanya wapi launch. Sikutaka kufanya hotelini, kwa nikawa nataka saluni ambayo inaendana na kile kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo bidhaa zetu zitaanza kupatikana rasmi kwa shilingi 5,000. Maduka kama nilivyotaja, tutaanzia Sheer Illusion, hapa Picasso pia zitakuwepo na mengine yatakapokuwa yanaenda tutakuwa tunawajulisha kupitia social media, kama ni magazeti, kama ni yani kwa ajili kupitia kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari. Ni bidhaa mimi kwa mimi ninavyojua sijasikia Mtanzania ambaye ana nail polish line. Kwa ni bidhaa ya kwanza ya kucha ya Mtanzania. Tunaombeni support yenu kubwa sana. Tujivunie vya kwetu, tujivunie vya nyumbani. Hatuna sababu kama tuna vitu good quality kutoka kwa Watanzania wenzetu kwenda kununua vitu vya nje. Tufanye tu support one another ili hela zibaki hapa kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo asanteni sana wote. Asante Jamila, bahati mbaya TV imegoma kuplay video. Ndio alikuwa model wa mikono. Kuna video mtaziona kwenye social media zina nani, ni Jamila ndo amefanya. Nawashukuru sana iView Studio kwa images zote na video branding wametusaidia kufanya, na yeyote yule ambaye nimemsahau. Asanteni sana, Mungu awabariki. Naombeni support zaidi hapa, isiwe launch tu then imeisha. Muhammad, thank you so much. Thank you so much for accommodating.
Max. Ushamwona?
Mm-hmm. Yeah, just yeah.
Najua press huwa haumalizi. Karibuni jamani. Jamani, naombeni mtumie hashtag Lavy Products. Lavy Products, Lavy Launch. Yeah. Zote mbili.
Umejadiliana na nani hiyo?
Na Picasso, yeah.
Kwa kama moja shilingi ngapi?
Unaogopa? Let me do it mwenyewe. Yes, lazima uangalie dada yangu.
Hatukuambiwa.
Pale nyeupe.
Yaani unaenda mara moja unatoka alafu pale atakapokaa unaingia wewe.
By eye, after 17 years, I should be able to tell through just eyes, eh? Just eyes can tell that it's a
Modo kachoka, hamna kupiga. Utoke jamani, Joy imezidi.
Mimi napiga.
Tembelea dukani.
Asante.
Sijui tumesikia imetoa sijui mzigo gani. Asanteni sana kwa sapoti yenu. Leo nimezindua rasmi rangi yangu ya kucha ambayo inaingia sokoni rasmi. Kwa kwanza itakuwa inapatikana Shea Illusion hapa Picasso Saloon and Zuri Cosmetic Store. Kadri siku zinavyoenda, kuna make watu tulioalika wakubwa ni wateja wetu, kwa maana watu ambao wana saloons na cosmetic store. Kwa hiyo tunavyoenda watu wamejiandikisha, tutawatangazia Watanzania wajue products zetu zinapatikana wapi. Tutaanza na Dar es Salaam alafu tutaenda mikoani taratibu. Kwanza kabisa mimi napenda rangi ya kucha. Watu wazungu wanapenda rangi za kucha. Alafu nimeona uhitaji katika soko upo ni mkubwa sana, kwa maana kwamba zipo rangi kama ni nzuri, kama ni this quality ni ghali sana, na kama ni bei ya chini basi ni rangi ambazo unapaka siku mbili zinatoka. Kwa hiyo uhitaji upo, lakini vile vile kwa nini sisi Watanzania tufanye vitu tunasubiri vitu vitoke kwa wafanye watu wengine wa nje ndio viletwe hapa? Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi kwamba tuna uwezo wa kufanya kila kitu wanachofanya watu wa nje, tufanye, tuwe na bidhaa zetu ambazo ziko zinamilikiwa na Watanzania. Nitafanya zile cuticle oil, yani kitu chochote mwanamke au msichana anachokihitaji kwa ajili ya mikono na miguu yake. Nitabaki hapo tu, usoni namwachia Dashia, kichwani namwachia Joketi, Kidoti na watu wengine. Katika sehemu yangu ya mwili yote, kucha zangu they are my favorite.